Ndugu wananchi, ndugu viongozi wa vyama vya siasa na ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini la pili, nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuwasaidia wananchi wanyonge ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tatu, nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa jimbo la Mtambwe, kwa kuendelea kuimarisha amani ndani ya jimbo lao hadi sasa, na hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Kama tunavyoona kwamba tulikuwa na kampeni ambazo zilianza kwa vyama vyote vya siasa, na vyama vilivyoshiriki ni chama cha Chaumma, lakini tulikuwa na chama cha CUF, kulikuwa na chama cha ACT na chama cha CCM. Vyama hivi vyote vilishiriki kikamilifu katika kampeni, na kwa kusema kweli lazima tuseme kwamba kila chama kiliendelea na kampeni zake, kwa sababu lengo letu sisi ni kufanya kampeni ili wananchi waweze kutambua sera wanazonadi, ili wananchi na wao wafahamu, baada ya hapo waweze kutoa maamuzi yao. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wagombea wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwania kinyang'anyiro cha uwakilishi katika jimbo la Mtambwe. Kwenye hili niseme kwamba tumekwenda kwenye kampeni vizuri, kwa sababu tulikuwa tunawapelekea ulinzi ili kuona kwamba mambo yote yanakuwa yako shwari na yako salama zaidi. Kwenye hili nichukue fursa hii kwa dhati kuwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kutoa taarifa za mikutano yote ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, hasa jimbo la Mtambwe. Nafikiria kwamba kila mmoja anafahamu, ndugu wananchi, kwamba uchaguzi uko jimbo la Mtambwe na wanamtambwe ndio ambao watashiriki kikamilifu katika zoezi la upigaji wa kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2023, na vituo kama utaratibu vitafunguliwa na mapema ili wananchi waende wakapige kura, na baada ya kumaliza kupiga kura warudi manyumbani wakaendelee na shughuli zao za kawaida. Niwaombe wanamtambwe, yoyote yule ambaye ana sifa za kupiga kura ahakikishe amekwenda kupiga kura, na yule ambaye anaona kwamba yeye hana sifa ya kupiga kura aendelee na shughuli zake nyingine, kwa sababu wanaotakiwa kwenda pale katika vituo ni wale wapiga kura tu, na tayari orodha za wapiga kura zilishawekwa katika mabango. Kwa hiyo wanatambua nani anastahiki kwenda kupiga kura na nani hastahiki kwenda kupiga kura. Anayestahiki kwenda kupiga kura, ndugu zangu, ni yule tu ambaye atakuwa na kitambulisho au tumezoea kuliita jina la kadi ya mpiga kura. Naomba hili nirejee. Ambaye anatakiwa kufika katika kituo cha kupiga kura ni mwananchi ambaye ana sifa ya kitambulisho au kadi ya kupigia kura. Kama wewe utakuwa hujapata kitambulisho, kama wewe utakuwa umepoteza kitambulisho, kama wewe una kitambulisho cha Uzanzibari huna kitambulisho cha kupigia kura, basi wewe hutopaswa kwenda kituo cha kupigia kura, kwa sababu pale tunatakiwa kwamba watu waende pale kwa amani na awarudi kwa amani. Na pia niseme tu kwamba katika tarehe hii 28 mwezi wa 10 2023 tunaamini kwamba kutakuwa na watu mbalimbali ambao watashiriki katika zoezi la upigaji wa kura. Kwenye hili tunasema wale wasimamizi wa vituo wafike na mapema ili kuona kwamba zoezi la upigaji wa kura linaanza na mapema na kumalizika kwa wakati ambao umepangiwa. Lakini pia niseme kwamba kuna watu ni wagonjwa, kuna watu ni walemavu, kuna watu ni wazee, wanahitaji kupewa msaada wa dharura ili kuona kwamba wanapiga kura na wanaondoka. Pia kuna wajawazito. Hawa wote watastahiki kupatiwa nafasi na mapema ili na wao waweze kwenda kujihudumikia au waweze kupumzika na mapema. Wako watu wanakuwa wanafika mapema katika vituo vya kupiga kura, lakini wanapofika watu wengine wao huwa wanawapisha wende wakapige kura, na wao bado kubakia katika maeneo ya mstari ili kuonekana kama wao ni walinzi.
Niseme kwamba serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, utaratibu wa uchaguzi unajulikana kwamba jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na vikosi vya SMZ wataimarisha ulinzi. Kwa hiyo hatotakiwa mlinzi wa chama chochote pale. Kinachotakiwa ni mtu akifika akapige kura. Niwaombe sana maopo ambao wao ndio wakuu wa vituo pale wahakikishe aliyefika kwenye mstari anaingia ndani kwenda kupiga kura, na baada ya hapo ataondoka kwenda kufanya shughuli nyingine ambazo anahitaji kuzifanya. Nataka niwaombe ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wa jimbo la Mtambwe, kuna ule utaratibu wa kusema kwamba tumeruhusiwa kukaa mita 100. Mimi niwaombe, tayari tulishatoa indhari na mapema kwamba pale patakuwa na wapigishaji kura, patakuwa na mkuu wa kituo, patakuwa na PA1 na PA2, lakini na wale wengine ambao wanatakiwa kuwepo katika kituo. Imani yangu ni kubwa kwenu kwamba tumeweka vyama vimeweka mawakala kwa mujibu wa sheria, na kila chama kimeweka wakala wake katika chumba cha kupigia kura katika maeneo yote ya vituo 17 katika shehia 5 za jimbo la Mtambwe. Ni vyema tukawaachia wale ambao tumewaaminisha wakafanya kazi ya kusimamia utaratibu mzima wa zoezi la upigaji wa kura, na tunatarajia kura hizi zitapigwa kwa amani bila ya tatizo la aina yoyote. Lakini endapo kwamba kutajitokeza watu kusababisha viashiria vya uvunjifu wa amani, niwaahidi ndugu wananchi kwamba hatutokubali kutiwa dosari, kwa sababu tumekuwa na uzoefu mkubwa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tayari tulishafanya chaguzi ndogo katika jimbo la Pandani, tulishafanya chaguzi ndogo katika jimbo la Konde, lakini sasa tunaendelea katika jimbo la Mtambwe. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu mkubwa kwenye chaguzi ndogo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tulianza na Pandani, tukaenda Konde, tukaja sasa tunakuja Mtambwe. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kwa dhati kabisa kumwombea dua kiongozi mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, mwakilishi ambaye alikuwa ni mwakilishi katika jimbo la Mtambwe, na leo tunasema kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa sababu ya yeye kuondoka duniani. Naomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu, na sisi tunasema kwamba waendelee kuwa na subra wale wafiwa wote, lakini na sisi ambao sasa tupo hai hatuna budi kuimarisha umoja wetu, kuimarisha mshikamano wetu na kuona kwamba suala la uchaguzi ni suala lipo la kisheria na lipo kikanuni kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo si jambo la ajabu kurudia uchaguzi. Ninayo taarifa ya kujiridhisha kwamba kuna baadhi ya vyama wameagiza vijana kutoka Unguja na watayari wameshahifadhiwa katika jengo maalum kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika jimbo la Mtambwe. Nitoe indhari kwamba tayari niseme kwamba viongozi wa vyama vya siasa waliopo katika kisiwa cha Pemba, au kama kutakuwa na kiongozi mwingine, inatosha kwenda kufanya ukaguzi katika vituo kwa mujibu wa kisheria, na wale ambao watakuwa na vitambulisho vya tume. Asitokee kijana ambaye atashawishiwa na vyama au chama akasema yeye ataachiwa. Chama ni chama chako na kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na usajili huu umetoka serikali ya Jamhuri ya Muungano na Zanzibar. Kwa hiyo tahadhari kijana ambaye wewe bado ni mdogo sana, unahitaji maisha yako kuendelea. Uchaguzi huu kuna maisha kabla ya uchaguzi na kuna maisha baada ya uchaguzi. Tunasisitiza amani. Tunasisitiza amani. Amani, amani, amani. Na hili tunalisema kwamba ulinzi utaimarishwa, wananchi asije akatokea mtu akawa ni kikwazo anawatisha watu wengine.
Niseme kwamba yoyote ambaye atagundulika ana dhamira mbaya ya kutaka kutuharibia uchaguzi kwa wananchi kuzuiwa kwenda kwenye vituo, huyu mtu tutamchukulia hatua mara moja na sheria zitachukua mkondo wake. Sheria ya mtu ambaye ana sifa za kupiga kura lazima apige kura. Na hili niwaombe sana wananchi wa jimbo la Mtambwe, tusikubali kushawishiwa au kupewa vitisho, kuambiwa wewe utakapokwenda pale utafanywa hivi, utafanywa hivi. Kura ni haki yako na kumchagua mgombea ambaye unamtaka katika nafsi yako, ambaye atakuletea maendeleo. Na kutoka ukakaa wewe usende kupiga kura, ina maana wewe utachaguliwa mgombea pengine ulikuwa humtaki. Kwa hiyo itabidi umtake kwa sababu wewe hukutoa mashirikiano katika kutoa demokrasia yako. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa, tumeanza vizuri, tumalizie vizuri. Tumekwenda vizuri, tumeanza kwenda vizuri, tumalizie safari yetu vizuri. Leo tuwe tunahubiri amani kwa pamoja. Kawaida ya mchezaji mpira yoyote, kawaida ya mchezaji mpira yoyote au kawaida ya timu yoyote, lazima kutakuwa na mambo mawili. Kwanza, kutakuwa kuna ushiriki wa ile timu au wa zile timu. Baada ya hapo, wananchi watatoa maamuzi kwamba fulani ndiye tunayemtaka kuwa mshindi. Lakini pia refarii yeye atakuwa yuko pembeni kusubiri kupuliza kipenga baada ya kumalizika kupiga kura. Basi kura zitahesabiwa ndani ya vituo na kutafanyiwa majumuisho katika eneo letu la Daya. Na mimi niwaambie kwamba sisi maamuzi yetu ambayo tumekaa kwenye kamati ya ulinzi na usalama, atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Hili nirudie tu, watu waondoshe hofu, watu waondoshe wasiwasi, watu wasiwe na wasiwasi. Kila mmoja kwa nafasi yake Mwenyezi Mungu aliyomjalia, basi tuwe na imani kubwa, kwa sababu Mungu humpa amtakaye na humkosesha yeye mwenyewe, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu kwamba yahdi man yashau wa yarzuku man yashau, yarzuku man yashau wa yahdi man yashau. Kwa hiyo hili ndilo ambalo analisema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kama binadamu hatuna budi kuwa na subra. Mwisho kabisa nishukuru waandishi wa habari, niwashukuru viongozi wa vyama vya siasa. Tuombe tusije tukashawishika dakika za mwisho tukaambiwa tufanye maandamano. Maandamano kama hayana kibali, hayo yatakuwa ni maandamano haramu, hayatokubalika, hayatokubalika. Lakini na vijana ni waombe sana, fanyeni jambo ambalo litakuwa na mustakabali mzuri wa maslahi mapana ya maisha yenu. Maisha haya ambayo kuna baadhi ya viongozi kuwatanguliza mbele wakaacha watoto wao majumbani, ulishapitiwa na wakati. Fanyeni shughuli ambazo zitawaletea tija, na mimi niwatakie kila laheri. Naamini kwamba tutaingia katika uchaguzi huu kwa usalama na amani, na mimi ndio salama, sitaki shari, na niwahakikishie kwamba tutaingia katika uchaguzi kwa amani na tutamaliza kwa amani, kwa mashirikiano ya vyama pamoja na serikali pamoja na wananchi wa jimbo la Mtambwe. Nirudie tena kuwakumbusha tu kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 2023 ndiyo siku ya kupiga kura, na watakaopiga kura ni wale ambao wana sifa ya kupiga kura. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana, niwatakie kila laheri wagombea wote ambao wameamua kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha uchaguzi wa jimbo la Mtambwe kwa nafasi ya uwakilishi. Lakini niwashukuru pia viongozi wa vyama vya siasa kwa kuendelea kuimarisha amani, lakini niwashukuru na wananchi wa jimbo la Mtambwe kwa kuingia katika kampeni zote na kwa hali na mali, lakini kuendeleza amani ambayo ipo ndani ya mkoa wetu. Niwaombe tudumishe amani. Amani ndiyo ngao yetu, mkoa huu ndio wetu. Hatuna haja ya kubabaika. Tulipofika ni pazuri, tulipotoka ni mbali. Kwa hiyo sote tushirikiane, tuwape fursa wenzetu wa jimbo la Mtambwe Wakafanye maamuzi yao sahihi ambayo wanayahitaji. Asitoke tena mtu wewe uko jimbo la Kojani, uko jimbo la Micheweni, uko jimbo la Wete, ukasema mimi leo ndo leo, acheni na mimi nende. Huhusiki ndugu yangu, tutakuchukulia hatua. Anayestahiki kwenda ende. Na wale ambao wanapita kwenye vituo, wakuu wa vituo vya kupigia kura, mtu hana kitambulisho hastahiki kuingia katika vituo vya kupigia kura, kwa sababu tayari tume ya utumishi, tume ya uchaguzi imeshaweka utaratibu wa kuwapa vitambulisho wale wote ambao watakuwa ni wasimamizi. Kwa hiyo ni waombe, asitoke mtu akakurupuka akenda pale hana kitambulisho, hutoeleweka, na sisi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako endapo kwamba utaripotiwa kwamba unafanya vurugu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.